Ya blue economy na madhara ya mabadiliko ya tabia nchi yanavyoathiri dunia lakini na uchumi wa bahari. Ukiwa unafikiri kidogo unaweza ukamrudishia lawama hizi au ukasema unajua Mungu anajua, haya ni majanga, Mungu atunusuru. Lakini Mungu ametupa utashi, ametupa akili, ametupa ufahamu, na tunatumia sayansi ambayo inatoka kwake kwa elimu tunazopata duniani, na wengine hawakusoma lakini wanagundua mambo, ili tuweze kutafsiri na kumanipulate dunia yetu ili tuweze kuishi kwa usalama. Nimezoea kuwa na kamsemo, sidhani kama ni sahihi sana, manake mimi sio mwanateolojia, kwamba mimi sijasoma popote kwamba Mungu atakuja kufanya uumbaji upya. Yaani kinachofuata hapa ni hukumu. Sasa labda tuzungumze baada ya hukumu. Na Biblia, Qur'ani zote zinazungumzia mwisho wake hukumu. Hakuzungumzi kwamba baada ya hukumu alafu kutakuwa kuna uumbaji mpya wa dunia na viumbe vyote na kila kitu. Sijui, mimi sio mzuri kwenye hilo na sitaki kuingia kwenye matatizo. Lakini tumepewa akili ili tuweze kutafsiri mazingira yetu na kuyafanya yawe endelevu. Mpaka hapo yoyote ambayo Mungu ameyapanga kwa ajili yetu, kwa imani sisi tunayoamini kwamba Mungu yupo. Nataka niwaache wasioamini kama Mungu yupo, wangeweza kusema tofauti na ninavyosema mimi. Lakini ni lazima tutumie akili yetu ili kufanya tuwe na maisha endelevu, sustainable living. But the only sustainable living we can guarantee ourselves is having compliance to what is known as vitishio, yani vile signs za hali za mabadiliko ambayo yatatusaidia tuweze kuwa na dunia iliyo salama. Teknolojia na maendeleo haya ya teknolojia na yenyewe yametufikisha mahala ambapo sasa yanatuletea matatizo. Ustaarabu unaoitwa ustaarabu na wenyewe umetufikisha mahala panapoitwa matatizo. Leo hii wengi tunashiriki bila kujijua kwamba na sisi tunasababisha matatizo katika uchafuzi wa mazingira and ultimately kusababisha mabadiliko. Plastics zote tunazotumia hizi mwisho wa siku zinakwenda baharini. Bahari ndiyo eneo kubwa kwa asilimia ukilinganisha na ardhi katika dunia. Na kwa hivyo kama uchafu wote utaenda baharini, bahari itabaki na equation ile ile ya mazingira yake, ya hali yake. It's likely the equation will change. Tumekuja na vifungashio vya mifuko ambayo ultimately hairejelezwi, haiko recycled wala haiko reused, na kwa hivyo inatupwa. Ndio maana tumekuja na tumepiga marufuku. Imesaidia kidogo hata kuokoa mazingira yetu yasichafulike. Lakini pia bado tuna sehemu kubwa ya tatizo kubwa zaidi la chupa hizi za plastiki ambazo hata nyinyi wana mazingira humu na wadau wa mazingira, badala mkuja na majagi kila meza jagi moja moja la maji, tunaona ni ustaarabu kuwa na kila mtu na chupa yake. Lakini ultimately hizi chupa hapa Dodoma hakuna kiwanda kinarejeleza. Zitakusanywa, zingine zitabaki, zitaenda kwenye makorongo yetu, zitaondoka na mvua, kila mahala kwenye maziwa, kwenye mabwawa, kila mahala kuna uchafu wa machupa. Yakienda yale yanaenda kwenda kusediment, yakienda kule chini yanaenda yanabadilisha kila kitu. Tunalia mabadiliko ya tabia nchi. Let's go now to the root causes of why mabadiliko. Sio kusema tu mabadiliko, semina, washa, lakini hatu act ili kucomply na mahitaji au commitments za dunia katika kuhakikisha kwamba tunalinda dunia hii ili tuweze kuishi.